Serikalini, yani kama ni file mtu anapewa yani wao wanaona kawaida kumrudisha mtu, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo mtondogoo, wiki ijayo, mwezi ujao.
Mm. Wiki ijayo.
Yani wao wanaona sawa, kumbe ni uzembe wao.
Mm.
Huko ni kukosa uaminifu, na kuna mambo yanaweza asiende kwako kwenye maisha yako kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Mm.
Ile nafasi ambayo Mungu amekuweka hauitendei kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba nitoe mfano. Kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa serikali.
Mtumishi wa Mungu.
Eh?
Aendelee.
Sema tu.
Sasa mtumishi wa Mungu kwenye eneo uliokuwa umewekwa kwa kipindi hicho, labda Mungu alikuwa anakupitisha.
Nilikuwa mtumishi wa Mungu kipindi hicho huko eh? Okay, nimekuelewa mtumishi. Kabla sijawa mtumishi wa kusimama madhabahuni, nikiwa mtumishi huko nilikokuwa nimeajiriwa.
Mm.
Nataka niwape experience yangu kidogo,
Mm.
ili hata ile neno ambalo tumetoka kulisoma hapa saa hizi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa, na ujue kabisa kwamba Mungu ndiye anayekupandisha. Mimi nilianza kazi mara baada ya kumaliza form 6, wakati nasubiri matokeo.
Mm.
Kwa neema ya Mungu nikafanikiwa kupata kazi nikiwa mdogo mdogo tu, nikiwa mdogo mdogo. Anasemaje?
Kama kuna wafanyakazi wa NIDA hapa isiwasikii kwa makini sana.
Huyu anasema kama kuna wafanyakazi wa NIDA hapa isiyo wasikie kwa makini sana, kurudisha rudisha watu kila siku, kumbe hawana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nilipomaliza form 6 nikapata kazi nikiwa nasubiri matokeo.
Mm. Yes.
Nimeenda kwenye ile ofisi. Unajua, kwanza unaingia kwenye ofisi afu unaanza kusikia habari za mabosi bosi, habari za kutisha tisha, yule yani yule bosi fulani, ai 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 ai, ana roho mbaya. Yani ndio vitu unavyovisikia, ana roho mbaya. Yaani ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi unaweza ukafukuzwa na kazi. Unajua kuna watu wa namna hiyo kwenye maofisi.
Mm.
Na ndo hapa sasa ninapotaka watu msikilize kwa makini sana, kwa sababu neno la mtu linaweza ikakutoa kwenye nafasi kabisa. Nimesema hapa kuna watu wengine wana majungu kwenye maofisi, kuna watu wengine ndio chanzo cha kupoteza watu wengine.
Mm. Mm.
Watu wengine kazi yao ni kusengenya watu, kusema maneno ya uongo. Wewe unayesikiliza unahitaji kuwa na hekima. Maana yake nini? Unahitaji uwezo wa ndani wa kupambanua mambo. Sio kila unachokisikia kwenye sikio lako basi ni kweli na unatakiwa ukitilie maanani, au hata kama ni kweli, sio lazima kiwe kwako hivyo.
Mm.
Mimi namshukuru Mungu sana, yale maneno niliyasikia sana, lakini kitu ambacho nilikuwa nimejiwekea ndani yangu ni kwamba hata kama hawa mabosi wako hivi, haitakuwa hivyo kwangu, kwamba ni wachonganishi, unaweza ukafukuzwa kazi kwa habari ya uongo, vitu kama hivyo. Najua vitu kama hivyo viko sana kwenye maofisi, lakini mimi niliposikia yale maneno, kwanza nilikuwa sio mtu wa kucomment.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unasikia watu wanaongea habari mbaya za watu, alafu na wewe una comment, unajazia.
Najazia.
Yaani hapo na wewe pia ni muasi.
Mm. Mm.
Na roho ya uasi inaanzaga hivyo hivyo. Sio lazima ucomment kwenye kila unachokisikia. Yaani watu wanaongea habari negative ili uonekane na wewe umeongea na wewe uko pamoja nao, you comment, you put your comment. Roho ya uasi inaanza hapo hapo na wewe umeshiriki. Kwa mimi nilikuwa sio mtu wa kucomment. Yaani mnaweza mkakaa hapo mko wengi, watu wanaanza kuongea ka kikundi sasa hapo.
Mm.
Emi anasema kesho ndo itakuwa first day yangu kazini nikiwa na hekima. Wow! Haya, makofi ni ya kwako Emi. Yes. Badilika kabisa.
Hallelujah.
Tena na wewe ukibadilika unaenda kuwabadilisha na wengine.
Hallelujah. Mm. Mm.
Sasa nisikilizeni kwa makini sana. Ninaamini kuna mtu anatakiwa apone hapa, na ndio maana hata leo ndio siku iliyokusudiwa mimi nikaweza kusema haya, sijawahi kuyasema.
Mm. Mm.
Imagine nimetoka fresh from school from 6.
Yes.
Hapo sio around miaka sio mingapi. Form 6 wanaomalizaga sio wanakuwa bado teenagers, eh?
Inategemeana na miaka ya zamani na sasa hivi. Siku hizi wengine wanaweza kumaliza miaka 16, 17. Zamani mtu hata 18 mara nyingi.
Haya. Okay, basi teenagers, eh?
Mm.
Unaenda fresh from school unakutana na watu kule ambao wengine wana experience, unawakuta watu wengine kule ambao wao umewakuta yani.
Mm.
Alafu unaanza kusikia story. Alafu hao wanaotajwa ni mabosi wako ambako ndo unaenda sasa kufanya nao kazi. Negative, negative. Ndio nilikuwa nawaambia mimi huku ndani yangu namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwanza nilikuwa si comment, alafu ndani yangu nikajiwekea haiwezi kuwa kwangu.
Yes.
Humu ndani hakutaki kabisa kuamini kwamba mimi nitafanyiwa kama yale wanayofanyiwa wengine, kama yapo, kwa sababu sijui mimi kama yapo au hayako.
Mm. Mm.
Ndio nimeajiriwa.
Mm.
Huwezi amini, wale wale mabosi ambao ndio unasikia stori zao kwamba kazi yao ni hii, kazi yao ni hii, kazi yao ni hii, negative. Yaani walitokea kunipenda mno, alafu wote
Wow.
sijatumia nguvu yoyote,
Wow.
sio kwamba naenda na unajua kuna watu wengine kazi yao ni kwenda labda sina mazoea, niko tu nafanya kazi yangu.
Mm.
Mtumishi, kitu ambacho nilikuwa nafanya kazi yangu nilikuwa naipenda sana.
Mm.
Sina experience ya kazi sababu ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, lakini nilikuwa naelekezeka, yaani vile ambavyo walikuwa wananielekeza mimi
Mm. Form 6 na mm.
najitahidi nafanya, afu naenda extra. Nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri sana, nilikuwa naipenda kazi na nilikuwa naelewa na nataka kuelewa.
Kwa nilikuwa naipenda. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa yaani nimeipa nguvu zangu zote, nimeipa kila kitu changu.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kazi yangu vizuri. Sio ule muda, unajua kuna watu wengine kazi yao ni kulalamika, kazi hawafanyi vizuri. Yaani kama wao ambao wanasema sio mabosi sio na nini, ukute mabosi wao wanawapush kwa sababu ni wavivu, ni wazembe.
Mm.
Mtumishi kanipigia makofi.
Piga makofi kabisa hapo, umeongea point kubwa sana. Mara nyingi watu wanaolalamika ndio wenye shida sana sana. Tuendelee.
Amen. Yaani mtu analalamika alafu kazi afanye. Wewe unalalamikaje kwamba bosi ana roho mbaya alafu kazi ufanye? You don't deliver.
Mm. Mm.
Huyo bosi unataka anyamaze kimya kwa sababu na yeye anafanya kazi yake, anataka kuwa mwaminifu, lakini ndio utaishia kusema ni mnoko.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Wewe umefika asubuhi umeanza na chai. Koroga chai nusu saa, nusu saa unakoroga chai, nusu saa unakunywa chai. Baada ya hapo unaingia Instagram. Mpaka saa 6 inakukuta hujafanya kitu. Kuna wengine tena mnaposti na status mkiwa kazini.
Mm.
Inatoka hii, inatoka hii, unatoka hii, inatoka hii. Yaani muda ule muda wa Mungu, maki kama ni Mungu amekuweka hapo, unaiba muda wa Mungu.
Yes.
Hautumiki. Sasa basi mimi nilikuwa naipenda ile kazi na nilikuwa sijawahi kuifanya, lakini nilikuwa tayari kuelekezeka na nilikuwa naifanya vizuri sana. Mimi nafanya tu kazi yangu, lakini sikiliza sasa kilichotokea.
Mm.
Wale mabosi wote walikuwa wananipenda, na kumbuka hiyo ni kazi yangu ya kwanza.
Mm.
Nilikuwa huo mwaka nikachaguliwa kuwa best worker of the year.
Wow. Fresh from school.
Fresh from school, afu mdogo mdogo.
Wow.
Ngoja nije kuonyesha zile picha, sijui ziko wapi. Kadogo dogo mimi mwenyewe nikijiangalia nasema, oh jamani, nilikuwa kadogo dogo hivi.
Mm.
Naenda kupokea zawadi. Best worker of the year.
Wow. Wow.
Kufanya tu kazi yangu vizuri basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo niwaambie sasa kitu.
Mm.
Mimi nafanya kazi yangu tu, nafanya kazi yangu tu, nafanya kazi yangu tu, na comments zinakuja kutoka kwa wale ambao nafanya kazi pamoja nao, ambao wengi ni nje ya nchi.
Mm.
Wanaleta comments, wow, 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 kole, wow, wow. Na zile comments zinaenda zinafika mpaka huko kwa mabosi.
Mm.
Sasa kitu kingine ambacho nataka usikie, ili neno ambalo Mungu amesema aliye mwaminifu kwa kidogo. Sio kwamba nilikuwa nalipwa eti mshahara mkubwa tena na hivi ndio nilikuwa nimetoka shule, sina experience na basi tu nataka niende nifanye kazi tu.
Mm.
Kwa hiyo salary yoyote ambayo watakupa unaridhika. Kwanza unasema wow, nimepata, unashukuru.
Mm. Mm. Yes.
Sasa kilichokuja kutokea katika kufanya kazi, kulikuwa na mabosi wengine ambao hata sio mabosi wangu, au ni mabosi wengine head of, sio head of departments, ni mabosi wengine wako ofisi nyingine
Mm.
ambayo iko juu zaidi. Na kuna siku moja, kwa sababu kazi uliokuwa unafanya na mafiles mengi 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 mengi. Kwa hiyo faili moja likaenda kwenye hiyo ofisi niliyokuambia ya mabosi wengine.
Mm.
Yule bosi katika kupitia, kwa sababu kuna kitu alikuwa anatakiwa afanyie kazi. Katika kupitia, kwanza nilikuwa smart, very smart. Yaani faili yangu naipanga, correspondence nazipanga vizuri, napanga faili vizuri, mtu akilichukua hangaiki. Yaani unajua kuna sehemu zingine ukienda au watu wengine faili mtu document ya kwanza iko nyuma, ya nyuma iko mbele. Yaani hata kama ni mtu anatafuta kitu, yaani anahangaika, anapatwa na stress hapo hapo.
Tena waliosoma sayansi sana sana wakuwa na hizo shida. Wanajisemaga wenyewe waga ni wasomi sana, kwa hiyo usmart unakuwa haupo.
Hawana mambo.
Ikipangika ya 20 ndio imekuwa ya kwanza, ya ngapi imekuwa ya ngapi, anaona sawa tu.
Ona sasa.
Hilo ni tatizo.
Kwa hiyo sayansi wanaopeleka mpaka kwenye kazi zao.
Hilo ni tatizo sana.
Smartness.
Yes.
Kweli kabisa mimi nawaambia, I was very smart. Yaani faili yangu mimi mwenyewe kwanza mimi mwenyewe naipenda. Zile faili zote nazipenda. Yaani nimeziarrange vizuri, correspondence kule ndani ziko vizuri. Yaani mtu akichukua yeye mwenyewe ana enjoy, ana enjoy, ana enjoy.
Mm.
Alafu na correspond vizuri na wageni na hao ambao nafanya nao kazi vizuri. Wote. Amen.
Amen.
Kwa kilichotokea sasa nilikuwa nawasimulia. Hiyo faili ikawa imeenda kule. Alikuwa tu anaifanyia kazi. Yaani nikikwambia hao mabosi huko sio wale ambao ni kwamba mnapishana pishana, yani unajua sio sasa nielezeje hapo mtumishi. Unajua unaweza ukawa ofisini alafu kuna watu fulani kule unawaangalia tu kwa juu wale.
Hawezi hauafikiki, hafikiki.
Yaani hamna namna unaweza kuwa approach.
Yes.
Labda yani hata kupishana sio kwenye corridor, sidhani kama mnaweza kupishana. Yani unajua yani wale wa kule juu sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo faili likafika mikononi mwa huyo bosi mmoja. Alikuwa analifanyia kazi inayomhusu yeye sasa kwenye kitengo chake.
Mm.
Katika kupitia zile correspondence kulikuwa na mtu pale sasa. Akawa anasema, wow, who is this? Who is this lady?
Mm. Kiingereza hapo.
Kiingereza.
This
Akauliza, who is this lady? Yaani anapitia na furahi, wow. Wow, jinsi nilivyokuwa na wajibu wale watu kule, ninavyofanya kazi kwa haraka.
Mm.
Yaani unajua kila kitu kwa haraka haraka, afu unafanya kazi perfectly, alafu kwa haraka.
Wow.
Alafu umepangilia documents vizuri. Akawa anauliza, huyu ni nani?
Mm.
Ni nani huyu? Akaambiwa tu young lady, there's a young lady. Enzi hizo mdogo mdogo bado.
Mdogo mdogo.
Akaelekezwa. Yule mama akaja kuniambia. Nikasema wow. Mwenyewe nikafurahi, nikamshukuru Mungu.
Mhm. Mm.
Sasa kilichokuja kutokea, yule yule ambaye alichukua ile faili alitoka kwenye hiyo ofisi Bosi eh.
Ambaye ndio bosi yule kule juu. Mm.
Yaani hapo mimi hata sijui, kumbe yeye tayari
Mfahamiani. Ameelewa, amesha noti.
aliambiwa huyu yani there's a young lady kule anaitwa Kole nini.
Mm.
Kwa hiyo kikakaa huko kichwani.
Mm.
Kwa hiyo akatoka kwenye hiyo ofisi, aliacha hiyo ofisi, alienda for greener pastures. Si mnaelewa nikisema greener pastures?
Mm. Hapo sasa kuna namna ambayo wengine wanaweza wasielewe.
Greener pastures, unajua ukiwa kwenye fence wanasemaga the grass is greener on the other side.
Mm.
Unajua ukiwa huku tu mtumishi, kwa namna ya kawaida, mfano huko kwenye hii fence unaona majani ya fence ya pili kule ni mazuri zaidi, yani inakuaga hivyo, sijui kwa nini.
Mm. Ukiwa huko ndani ya kwako unaona mabaya, ya kule ndo unaona mazuri.
Ehe, yes.
Mm.
Yes. I wanasemaga the grass is greener on the other side of the fence.
Yes, yes.
Yeah, kwa hiyo yeye alikuwa anatafuta greener pastures.
Mm.
Akapata. Ni bosi afu kumbuka. Akaenda kwenye ofisi nyingine. Sio ofisi, sio pale pale, yani kwenye kampuni nyingine.
Mm. Yes.
Mimi from nowhere nakuja kupigiwa simu kwamba kuna natakiwa kwenda kule without an interview. Sikufanya interview, sikufanya eti ile sio nimeapply, sijatuma sio vyeti, nimefanya kuitwa. Yaani unajua kama unanyanyuliwa hivi tap, alafu upelekwe.
Wow.
Na yule aliyeniita ndio yule bosi yule aliyeuliza who is this.
Mm.
Yani sijafanya chochote. Yaani ni Mungu niseme tu ameniona labda nilikuwa mwaminifu akaamua kuniinua kwa namna hiyo.
Hapo hapo mtumishi. Na kazini ulikuwa labda mkorofi mkorofi, labda ulikuwa na
Mimi ukorofi waga sina mtumishi.
hamna.
Mkorofi waje?
Ukorofi huko mwingi, sio lazima mgombane upigizane nani vibao na nini. Kuna ka ukorofi fulani, yani kuna kakiburi unaweza kuwa unaonyesha kabla bosi anakuagiza fanya hivi, unasema sawa bosi, lakini unachelewesha, yani viburi viburi vya ndani vile.
Hiyo. Mimi mtumishi nilikuwa napenda kazi yangu kusema kweli.
Mm.
Nilikuwa napenda kazi. Alafu nafikiri ukipenda kazi yako hakuna namna unaweza kuwa na kiburi au bosi anakupa alafu unatoka unasema bosi nalo limezidi zidi.
Mm. Mm.
Yaani hivyo vitu nilikuwa naviona, lakini nilikuwa naviona kwa watu wengine.
Mm. Okay.
Alafu sasa huku ndani yangu ndo unasema namshukuru Mungu alinipa, si ndo hekima hiyo labda eh? Ni hekima eh?
Hekima. Mm, hekima.
Mimi nilikuwa naona, yani naona alafu nasema huyu anachofanya sio sawa. Yaani simwambii lakini naona huyu ndio maana basi anachukiwa.
Mm.
Yaani unaona eh?
Mm.
Alafu sio hivyo tu.
Nani anaweza kuwa mkorofi unajaki?
Sasa kwani amesema kwani lazima kuwe na mtu mkorofi?
Hamna, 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 sio okay, okay, it's okay. Haya.
Amesema haiwezi kuwa mkorofi, lakini sio kama lazima kuna mwingine mkorofi mtumishi.
Yes, yes. Hata yeye mwenyewe anaweza kaa, inawezekana na akawa mkorofi au sio. Yeah.
Haya mtumishi na Jackie.
Mm.
Sawa. Nimeishia wapi?
Umeishia kwenye
Nimeishia okay. Okay, nikaitwa kwenye hiyo ofisi nyingine. Sasa hapa katikati kwanza uone mambo ya Mungu jinsi yalivyo mazuri.
mm. Mm.
Katika kufanya kwangu, nimekwambia nimepata kazi, nimetoka fresh from school form 6, nasubiri matokeo.
Mm.
Sasa matokeo yametoka, nimeshapata na kazi. Nika apply chuo.
Mm.
Hapo tayari nimeshafanya kazi muda mrefu, sijui labda miezi mingapi, sikumbuki vizuri, mpaka nipitie pitie kwa documents, lakini nimeshafanya kazi for a while.
Mm.
Nikasema ngoja ni apply chuo. Nika apply chuo. Nikapata chuo.
Yes.
Sasa najiuliza niache kazi, alafu maisha ya kuacha kazi alafu nianze tena kwenda, naona kama vile si unajua umeshakula mshahara nini.
Mm.
Nikasema okay, ngoja ni apply sponsorship. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, hakuna mtu ambaye alishawahi kuapply sponsorship kwenye hiyo ofisi, hata mmoja.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza, tena nilijisaidia mwenyewe bila kwenda kuomba ushauri kwa watu. Unajua kuna mtu anaendaga kwa kuomba ushauri, rafiki, nataka kufanya hivi si
Yaani hicho ni kitu umeongea pointi kubwa mno, yaani pointi kubwa sana ambayo Natamani kila mtu aelewe ambaye yuko kwenye nafasi, iwe ni kazini, iwe ni sehemu yoyote, kuomba ushauri wakati unafanya maamuzi.
Yes.
Endelea mtumishi.
Mtumishi, nikwambie kabisa, nilikaa nikaandika barua, yaani mwenyewe tu huku ndani nasema ngoja niombe sponsorship.
Mm.
Hakuna mtu ameshawahi kufanya hicho kitu.
Mm.
Yaani ukiwaza tu mwenyewe unawaza hapa hamna hata dalili ya sponsor. Yaani hichi kitu hamnaga kwenye hii ofisi.
Mm. Mm.
Nilifanya maamuzi mwenyewe nikasema ninaandika barua.
Mm.
Nikaandika barua ya kuomba sponsorship. Nimepata chuo miaka 3, ninaomba sponsorship, nitaendelea kufanya kazi.
Mm.
Hivyo nikapeleka hiyo barua.
Mm.
Huwezi amini, haijachukua hata siku moja ile barua imejibiwa.
Na umesema hiyo ofisi hamna mtu ambaye alishawahi kufanya.
Mimi ndio wa kwanza mtumishi.
Yaani Mungu kama ulivyosema ni kuwa mwaminifu tu.
Yes.
Kuwa mwaminifu tu.
Alafu unajua nikaambiwaje?
Mm.
Naenda chuo lakini niwe nakuja kufanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Mm.
Bado nalipwa mshahara. Mshahara nafikiri sijui nilikuwa napewa nusu.
Mm.
Lakini hebu imagine mtumishi unapewa mshahara nusu na umelipiwa ada yote.
Bado ni favor tu kubwa sana sana.
Yes.
Mm.
Naenda Jumamosi na Jumapili. Yule yule bosi ambaye huyu bosi mdogo, maki hapo mabosi wawili walishatajwa. So yule ambaye aliona file au ambao walikuwa wanasema ni wabaya.
Mm.
Huyu bosi wa juu sasa, yaani kuna wa juu alafu kuna head alafu kuna wa juu zaidi. Huyu head alikuwa ananisaidia sana, huwezi amini.
Mm.
Huyu anayemsema ni mbaya. Yaani ile Jumamosi kwingine ananiambia usije leo, nimeshamaliza kila kitu.
Wow, wow, wow.
Siendi Jumamosi. Kwa hiyo nikapata scholarship just like that.
Wow, wow.
Sijafanya chochote, sija struggle, sijafanya chochote. Ninajua ni Mungu alikuwa ananiinua just by working hard.
Mm, mm, mm.
Nimemaliza chuo nikaendelea na kazi hapo.
Mm.
Sasa ndo nilikuwa kwenye ile point kule, yule boss kule akahama kampuni akaniita kule.
Mm.
Nikaenda. Nimeenda. Kwanza mshahara niliopewa, yani sio ni mara ngapi ya huu mshahara wa huku.
Mm.
Sijafanya interview, sijapeleka vyeti, sijafanya chochote. Nimeenda tu nimepewa kazi. Natakiwa nianze kazi, notice ya mwezi mmoja.
Wow. Mm.
Nikaanza kazi, nimefanya kazi, nimepewa department ambayo ilikuwa mtumishi imeoza. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaiweza ile department. Hakuna. Yaani nimekuwa department of reference kwa mambo ya ubaya. Yaani hakuna. Kila nenda pale anatoka.
Mm.
Kila nenda pale anatoka. Yaani ilikuwa na vitu, yaani mabomu yamejificha ficha. Yaani unajua hauwezi jua kesho inalipuka bomu gani.
Mm.
Yaani mpaka mabosi wamekaa kesho siku inalipuka bomu gani pale.
Mm. Mm.
Nikaenda nikakutana na mdada mmoja.
Mm.
Na yeye alikuwa na spirit ya kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo tulielewana sana.
Mm.
Yeye alikuwa juu yangu lakini yeye ndo alikuwa, afu wote tulikuwa kama wageni wageni hapo.
Mm. Alikuwa ni kiongozi.
Juu yangu head, afu mimi nimefika ndo mgeni niko chini yake.
Mm.
Jamani, acha niwaambie watu wa Mungu, tulifanya kazi extra.
Mm.
Nilikuwa naingia ofisini mtumishi saa 12, natoka sio saa 3 usiku, saa 4 usiku.
Wow.
Yaani kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakaa sawa kwenye ile department. Huwezi amini, kila kitu kilikaa sawa.
Wow.
Kila kitu kilikaa sawa. Kilichotokea, ngoja nikwambie kilichotokea.
Mm.
Nilihamishwa ile department, nikapelekwa kwenye department nyingine iliyooza. Yule bosi wangu yule ambaye alikuwa juu yangu alibaki pale. Kwa hiyo mimi walinitoa wakanipeleka kwenda kuwa head of another department.
Mm.